Haulipwi sana kwa sababu tu una bidhaa fulani iko sokoni au una kipaji fulani kiko sokoni. Unalipwa zaidi pale ambapo thamani yako inapozidi kuongezeka, pale ambapo wewe unaanza kuonesha utofauti na watu wengine, pale ambapo unafanya homework zako. Unavyoona kina Cristiano Ronaldo wanaingiza hela nyingi ni kwa sababu wamefanya homework zao, wanaonesha utofauti uwanjani. Nasikia nikwambie, ili uweze kuonesha utofauti uwanjani au sokoni, lazima kuna kazi ambayo unaifanya nyuma ambayo inakuumiza sana, lakini watu wengine hawaoni kule mbele. Wanasema kwamba washindi au mabingwa hawatengenezwi ulingoni, pale wanatambuliwa tu. Kwa kazi kubwa wewe inabidi ufanye background, unasoma kitabu kipindi ambacho watu wengine wamelala, unafanya improvement kipindi ambacho watu wengine wamesinzia wamelala, unaenda kujifunza kitu fulani pale ambapo watu wengine hawajifunzi. Fanya vile vitu ambavyo watu wengine hawataki kuvifanya leo, ili kesho uwe na mambo au upate vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuvipata. Sikia nikwambie, ongeza thamani yako, amua kuwa wa tofauti, fanya homework zako. Millionaire Mentor Mr. Joseph Billionaire Ndobandola hapa, na kama unapenda kujifunza biashara ya mtaji mdogo ambayo hiyo biashara itakusaidia kuingiza kipato cha ziada na endelevu na kusafiri kimataifa na kutimiza malengo yako, chukua namba kwenye bio hapo juu au hapo uje nikufundishe biashara bure kabisa.